Ndio, Komoe Stars, Koma Sava, mambo vipi? Uko vizuri? Nyumbani kwetu Morogoro tunasema ausindile. Na wewe unaitikia anoga. Yaani uko vizuri ulivyoshinda, unasema nimeshinda salama. Yaani niko vyede. Sio kila siku tunatukuza na kuzitangaza lugha za watu. Karibu mwanamichezo mwenzetu, njoo tuzungumze naye Dominic Salamba hapo na kwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu. Lakini kubwa zaidi bwana ni klabu ya Yanga pale kunani. Watu wameanza kuwa na maswali mengi kweli kweli juu ya viongozi wao baada ya kuonekana kwenda kuchukua fomu za kugombea ubunge. Taarifa zikufikie, rais wa klabu hiyo Injinia Hersi Said amechukua fomu ya ubunge bana. Lakini kama itoshi, makamu wa rais Arafat Haji na yeye amechukua fomu ya ubunge. Watu wanajiuliza, kwa hiyo tena hawatakuwa viongozi wa klabu ya Yanga? Tuko naye hapa Dominic Salamba. Mimi sihitaji kumaliza maneno, yeye atatujuza kwa undani zaidi sakata hili limekaaje. Brother Dominic Salamba, habari za wakati huu?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Uko njema?
Niko njema kabisa.
Stori zimekuwa nyingi kweli kweli, watu kama vile wanaanza kuogopa hivi, wanaona ile miamba ambayo imefanya wao kuonekana mabingwa na kutamba takriban misimu minne mfululizo inataka kuwamwaga. Tafsiri sahihi ya rais pamoja na mwenyekiti wake kuchukua fomu za kugombea ubunge kwenye majimbo ambayo wameenda kuchukua fomu hii ina athari gani kwenye klabu ya Young Africans kwa maana ya wao kama viongozi wakubwa kwenye klabu yao?
Nafikiri athari ni mtazamo ambao utakuwa nao wewe ambao unaweza kuitafsiri.
Ndio.
Kwa sababu kwenye football tumeshashuhudia mara kadhaa tukiona watu wakiwa na uwezo wa kuwa na nafasi zaidi ya moja. Kwa sababu hizi nafasi za kwenye mpira sio nafasi ambazo zinakutaka ushughulike moja kwa moja kila siku. Na mfano tunakumbuka kuna kipindi nafikiri alikuwa ni Aden Rage alikuwa na nafasi, lakini pia ukiangalia kuna baadhi ya watu wengine nyuma huko ushakuwa kuwaona wakiwa na nafasi zaidi ya moja na wakaweza kutumikia.
Okay. Yes.
Leo hii tunapozungumzia hapa mtu kama unamzungumzia mbunge wa Dodoma mjini, ndugu yangu brother wangu pale yuko pale Mheshimiwa Mavunde, bado yupo, ni baadhi ya wadhamini wa Yanga, lakini pia ni mheshimiwa mbunge, lakini pia ni mheshimiwa waziri wa nishati, waziri wa madini.
Anton Mavunde, yes. Yes.
Lakini pia ukiangalia nani mheshimiwa pale Mwigulu Nchemba, naye pia yupo kwenye kwa upande wa Yanga, bado ni mbunge, lakini bado ni mheshimiwa waziri wa fedha na ni mlazi tena Singida yupo, na majukumu yake yote anafanya kwa uadilifu mkubwa na kwa uaminifu mkubwa na kwa uweledi mkubwa, bado ameweza kufanikiwa.
Yeah. Ndio. Na ni mlezi pia wa Singida Black Stars. Okay.
Kwa leo hii ukiangalia hata Arafat Haji ambaye amekwenda kuchukua fomu anagombea jimbo la Shauri Moyo kule Zanzibar, bado alikuwa ni mtumishi wa serikali akihusika katika idara za fedha tu nyeti ambazo alikuwa anazifanyia kazi, na bado aliweza kuonekana katika majukumu mbalimbali ya klabu ya Yanga, na bado amefanya Yanga iweze kuwa imara.
Yeah.
Leo hii Engineer Hersi Said ambaye anakwenda kuchukua fomu ya kugombea jimbo la Kigamboni kutia nia, maana ni kutia nia, bado ni alikuwa anafanya kazi au bado ni mfanyakazi wa makampuni ya GSM, lakini bado yuko Yanga na anafanya kazi.
Ndio. Ya GSM.
Kwa nafikiri ni swala zima la tafsiri. Kuna waziri mmoja kule ni waziri wa fedha nchini Morocco, huyu anaitwa Bwana Fouzi Lekjaa, ana vyeo zaidi ya vitano pale Morocco.
Okay.
Kwanza yeye ni rais wa Berkane, ndio mwenye timu yake.
Ndio. Yes.
Pili, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Morocco. Tatu, ni makamu wa rais wa CAF.
Yes.
Nne, bado ni mbunge wa jimbo la Morocco. Tano, ni waziri wa fedha serikali ya Morocco.
Du.
Nafasi ngapi hizo? Tano.
5.
Lakini bado ameweza kuzimudu, anafanya kazi.
Okay.
Kwa nafikiri ni swala tu la kuweza kujua majukumu yepi umefanya wakati gani na katika mazingira gani.
Yeah.
Kwa hiyo leo hii mimi kumuona Engineer Hersi Said na Arafat Haji wakienda kutia nia, wakiwa wametia nia, kwenda kutia nia, mimi kwangu nafikiri kwanza ni kitu kizuri, kwa maana wanakwenda kupeleka mazingira ya kuwa karibu na jamii na kuweza kwenda kusaidia jamii, lakini bado haitawafanya wao washindwe kutimiza majukumu ya klabu, kwa sababu ni watu ambao ni vijana bado wadogo, wana malengo makubwa.
Yeah. Ndio.
Mbona wazungumzii baada ya kuchaguliwa kuwa ni rais wa vilabu barani Afrika? Si nafasi nyingine alikuwa amepewa ile.
Yes.
Lakini je, tuliona Yanga ikiteteleka?
Hapana.
Maanake yuko GSM, yuko Yanga, yupo kwenye vilabu na bado aliweza kutimiza majukumu yote ya kimsingi ambayo alikuwa yanamkabili.
Yeah.
Kwa nafikiri ni kwenda kuongeza mwendelezo wa kile ambacho Mungu amempa Kuweza kuviongeza.
Sawa.
Mtu kama Arafat Haji pia ni kwenda kutumia uwezo alionao mwingine kuweza kuwasaidia wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo mimi naamini kwamba bado haiwezi kuwa changamoto kwa upande wa Yanga, haiwezi kuwa changamoto kwa maendeleo ya mpira. Sana sana itakwenda kuongezea Yanga faida, kwa sababu viongozi wao wanakwenda kuwa much more exposed na kuweza kushikana na watu wengi ambao inaweza kuwa faida kufanya watu wengi katika maeneo yao wakawa sehemu ya klabu ya Yanga na kuweza kuifuatilia klabu ya Yanga pia.
Ndio. Bana Dominic Salamba ametueleza vizuri kweli kweli, lakini naomba niuvae kama uhusika wa ushabiki hivi kidogo, manake ukiwa shabiki unajua unaweza kuuliza swali lolote na ukapata ufafanuzi mzuri. Unajua shabiki yeye huwa hakosei. Shabiki anapatia pale ambapo unahisi kuna makosa. Baadhi ya mashabiki ambao nilikutana nao wakaniambia inawezekana kwa nchi nyingine kuchukua nafasi zaidi ya mbili, lakini kwetu kishakuwa kiongozi mkubwa wa serikali, kwa maana wewe ni mbunge, huwezi ukawa rais wa timu, bora uwe labda kwenye vyuo vidogo vidogo, mjumbe labda wa kamati tendaji, wajumbe sijui wa kamati kuu, wajumbe wa uchaguzi. Lakini sasa wewe ni mbunge wa jimbo, alafu pia uwe rais. Unaona ni ngumu baadhi ya wadau na mashabiki.
Ndio nasemaje? Ni kwa namna ambavyo wanaweza kutafsiri.
Yeah.
Nafasi ya ubunge ni nafasi ambayo sio wakati wote wanakuwa wako bungeni. Tumekuwa tukishuhudia vikao vya bunge vinakaa kwa ngapi mara kwa mwaka.
Yes.
Ni vikao vya muda, lakini shughuli nyingi wanafanya katika maeneo yetu. Ndio ukiangalia wabunge wengi ni wafanyabiashara na shughuli nyingi ambazo wanaweza kuzifanya.
Okay. Yes.
Kwa hiyo sio kazi ambayo inakutaka day to day kwamba uko bungeni Dodoma.
Kuzifanya very sure. Yeah.
Kazi zao nyingi wanafanyia katika maeneo yao ya ambao huchaguliwa.
Ndio.
Kama utakuwa ni mbunge wa Mafia, basi utakiwa uonekane jimboni na kutoa kero za wananchi ambao wanaukabili. Ni kama mtu mwingine unakuta anakuwa ni diwani, lakini bado ana majukumu mengine ambayo anakuwa anayafanya.
Sawa.
Kwa hiyo sioni kizuizi, kwa maana ya kwamba ni kazi ambazo wakati mwingi ni kazi za kijamii ambazo matatizo yake yanaweza yakatatuliwa kwa njia moja au njia nyingine.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo sana sana inakwenda kuwaongezea wao fursa ya kuendelea kukua katika medani za nini, za kisiasa, lakini pia na za kiuongozi.
Za kisiasa.
Ndio nikasema kwamba unapokuwa rais wa klabu kama ya Yanga, sawa, kwenye Yanga au Simba timu nyingine yoyote, tunajua kuna kamati tendaji iko pale, kuna waajiriwa wa klabu wapo.
Yeah. Okay. Yes.
Kwa mfano mtu kama akiwa ni mtendaji mkuu wa klabu, huyu ni ngumu kumpa majukumu mengine kwa sababu yeye anakuwa anadili na daily basis za klabu, yaani mambo yote ya kila siku yeye ndo anahusika nayo.
Ndio. Yeah.
Mtu kama mhasibu, kuna nafasi ziko pale ambazo mkurugenzi wa fedha, mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa wanachama, hawa ndio kila siku watakiwa wafanye kazi.
Yes.
Rais yeye ni mtu ambaye anakaa kuja kufanya maamuzi kwenye vikao ambao watakuwa wanakutana, kuna issues wanakaa. Kuweza kukuta, labda nikuulize swali moja, mara ngapi umesikia Yanga wanakaa mkutano mkuu, yaani mkutano kama tendaji, mara ngapi?
Ni mara chache sana.
Machache sana. Na hivyo ndio vikao vya msingi vya kwenda kuamua.
Yes.
Muda mwingi watu wanamuona Engineer Hersi akiwa na timu kwa sababu ni muda ambao anakuwa shughuli zake nyingine au Arafat amezimaliza, ndio anakwenda kwenye kwenda kwenye timu kwenda kuisupport, kitu ambacho kipo.
Okay.
Hata wabunge tunawaona wapo wanafanya hizo shughuli kila siku kwenye timu zao.
Yeah. Okay.
Kwa nafikiri sio nafasi ambayo inaweza ikafanya mtu iweze kumbana moja kwa moja na kushindwa kutimiza majukumu aliyonayo.
Salamba, bana tuzungumze sasa narejea tena kwenye ule ushabiki ambao tuko nao na nature pia ya Watanzania hasa kwenye hizi timu zetu Simba na Yanga. Tunaombea mazuri, tunafanya Engineer Saidi ameshakuwa mbunge wa kule wapi nani, kwa maana ya Kigamboni, ameshakuwa mbunge. Mungu amemjalia akawa pia waziri labda mwenye dhamana kwenye upande wa michezo ama naibu waziri kwenye upande wa michezo. Unafikiri anaweza kuwa tena rais wa klabu ya Yanga kwa nature ya mpira wetu na mashabiki wetu walivyo? Kwa sababu unapokuwa waziri wewe unakuwa mwenye dhamana ya kuangalia michezo, na hapa kuna Usimba na Uyanga. Watu wa Simba unadhani wanaweza wakakubali hilo ama ndo tutaanza tena kuleta ile taharuki mpaka hekima itumike?
Lipi? Akawa nani?
Yaani yeye ni waziri labda wa michezo, tumemwombea mazuri.
Kwani watu wamesahau kipindi ambacho mzee wangu yule alikuwa ni Kapuya. Kapuya kuwa waziri?
Alikuwa waziri
Nani alikuwa hajui kama ni mwanachama na shabiki wa Simba?
ni Simba. Yes, tunafahamu ni waziri
Leo hii mwana FA sio waziri? Nani asiyejua kwamba ana mahaba na klabu ya Simba?
mahaba, lakini sasa si kiongozi mkubwa kwenye timu.
Taratibu kwanza.
Ndio,
Damas Ndumbaro sio waziri?
ni waziri.
Nani asiyejua kwamba amefanya kazi mpaka Simba na alikuwa kwenye sekta ya michezo na wamemtumia muda mrefu kama klabu ya Simba?
Ndio.
Lakini kile kinachoangaliwa, yani uendi pale kuwa waziri Sawa, kwa sababu ya mapenzi yako ya Yanga au ya Simba.
Okay. Yes.
Unakwenda pale kuwa waziri au kuwa si naibu waziri au whatever utakapopewa nafasi kutokana na uwezo ulionao kwenye nafasi husika.
Okay.
Yaani Mheshimiwa Rais afanye uteuzi kwamba namteue Sisco kwenda kuwa pengine ni waziri wa elimu na utamaduni kwa sababu tu huyu labda ni mshabiki pengine wa Kitonga FC.
Yeah. Ndio.
Hapana. Anakuwa amelizika na utendaji wako, CV yako na weledi wako, ndipo anakupa dhamana ya kuweza kusimamia kwenye lile eneo. Kwa hiyo kitakacho kupeleka pale sio itikadi yako nyingine yoyote, yawe ni mapenzi binafsi au ya kiimani au vyovyote, ndio kitakacho kupeleka pale.
Okay.
Sasa ukifika pale ukashindwa kutafsiri majukumu yako, sasa hiyo ni weakness ya kwako wewe, sio weakness ya kiutendaji, kwa sababu ni kazi mbili tofauti.
Okay.
Nimetaka kukuambia hapa, huyu waziri ambaye yuko kule ni huyu nani Fauzi yuko kule Morocco, umeona hizo nafasi ambazo yuko nazo zote ni nafasi nyeti ambazo yuko nazo, lakini bado ameweza kuperform majukumu yake kwa sababu yale majukumu ulionayo yanakuongoza kwa misingi ya kanuni na sheria zilizopo.
Yeah.
Leo ukija kuwa waziri wa michezo, maanake pale kuna misingi na kanuni zilizopo, kuna mata za kushughulikia, unaona, ambazo zitakuwa zinakutofautisha wewe na huko ulikotoka.
Yes.
Si kama unanielewa ninachokizungumza.
Na kuelewa vizuri.
Kwa hiyo ni namna tu ya kuweza kutafsiri.
Yes.
Sasa ikitokea umeshindwa kutafsiri, sasa hiyo ni weakness yako wewe, sio majukumu ulionayo.
Yeah.
Itakuwa ni weakness yako wewe, lakini sio majukumu ulionayo.
Ya kwako ulionayo.
Kwa hiyo binafsi mimi naamini kwamba tu bado ana nafasi. Leo hii tunamzungumzia Wallace Karia, si ni wanachama wa Simba na ni mpenzi wa klabu ya Simba.
Yes. Yeah.
Sawa, lakini mbona amekaa pale kwa muda mrefu? Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba kikubwa ni kuangalia ule uwajibikaji.
Yeah.
Isifike tu watu wakaanza kufikiria kama pengine mtu haruhusi kusogea. Kuna maeneo kama nilivyozungumza kweli hauwezi ukasogea. Lakini kuna maeneo unakuwa una hizi nyadhifa zingine ambazo za kwenda kukuongezea CV na kufanya ufikie malengo. Kwa sababu na yeye pia hawa nao wana malengo yao, Arafat ana malengo yao.
Yeah.
Alipewa jukumu kubwa nafikiri kwenye benki ya Zanzibar. Alipewa jukumu kubwa sana lile. Aliweza kuitekeleza vizuri.
Yeah.
Na bado akiwa makamu wa rais wa klabu ya Yanga, na bado tulimuona akiwa na mchango, na bado alikuwa anasimamia timu ya wanawake ya Yanga Princess.
Yeah.
Alikuwa anasimamia pale. Kwa hiyo namna tu ya kuweza kujitune na kuweza kuorganize vitu vyako vikaweza kwenda sawa sawa bin sawia.
Okay. Bwana, mimi sina la ziada, nikushukuru sana Dominic Salamba na asante pia kwa ufafanuzi wako mzuri uliotukuka kweli kweli.
Nakushukuru pia.
Asante sana. Bwana, ni Dominic Salamba huyo ametupa kile ambacho tulikuwa tunataka kusikia. Wengi walikuwa wanajiuliza vipi viongozi hawa wakubwa klabu ya Yanga kwa maana ya kuchukua fomu za kugombea ubunge kwenye majimbo, je, itakuwa ni njia ya kuondoka ndani ya klabu ya Yanga? Lakini Dominic Salamba ametueleza vizuri, tumepata kuelewa namna ambavyo itakuwa iathiri chochote kwenye klabu hizo, labda wenyewe tu waamue kuachia ngazi, lakini majukumu yao mapya kama watafanikiwa hayataathiri chochote kwenye klabu hiyo ya Yanga. Mifano imekuwa mingi kweli kweli, namna ambavyo unaweza ukawa kiongozi wa mpira, lakini pia ukawa kiongozi wa kisiasa na mambo pia yakaenda kama yalivyopangwa. Mimi naitwa Cisco na tumaini utakuwa umefurahia kama si kuenjoy kile ambacho tumekuwa tukikizungumza hapa, mimi pamoja naye Dominic Salamba. Itosha kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.